Katika kitabu cha Bulughul Marami zenye kuhusiana na ibada hii ya saum. Na kwa leo kama tulivyotangulia kusema, tutaanza na hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, wa an Hafsata ummi almu'minin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man lam yubayyit as-siyam qabla al-fajr fala siyama lahu, rawahu al-khamsa wa mala at-Tirmidhi wan-Nasa'i ila tarjih waqfihi wa sahahahu marfu'an Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. وللدارقطني لا صيام لمن لم يفرضه من الليل. Zile thawabu tuliambizana na ujira mkubwa uliowekwa katika ibada ya saum tuliambizana, hatutoupata wala mja hatoupata ikiwa kuna baadhi ya mambo aliyoyaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuyatekeleza. Miongoni mwa hayo ni haya: wa an Hafsa ummi almu'minin, imepokewa hadithi kutoka kwa Hafsa mama wa Waislamu, kwa maana kwamba huyu ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man, yoyote yule, lam yubayit as-siyam, hakuilaza nia ya funga, kabla alfajri, kabla haijachomoza alfajiri, fala siyama lahu, mtu huyo hana funga. Ikiwa huna funga, maana yake na zile thawabu pia huna. Ili uzipate zile thawabu unatakiwa ufanye nini? Uilaze nia kabla ya kuchomoza alfajiri. Na hapa akasema man lam yubayit as-siyam qabla al-fajr fala siyama lahu. Na katika riwaya ya Daraqutni asema la siyama liman lam yafridhuhu min al-layl, hana funga yoyote yule ambaye hajailaza au hajaitilia nia usiku. Na mnakumbuka tulisema usiku unaanza saa ngapi? Kwa hiyo huo ndo wakati wa kutia nia. Likishakuzama jua tu ni wakati wa kutia nia. Hadithi hii imesimuliwa na huyu mama Hafsa, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi huyu ni mtoto Sayyidina Umar ibn Khattab, amezaliwa miaka 5 kabla ya Mtume kupewa utume, na umri wake unakaribiana, unafanana na mtoto wa Mtume anaitwa Fatima binti Muhammad. Huyu bibi Hafsa aliwahi kuolewa na mtu akiitwa Khunais, lakini alikufa katika vita vya Badr. Baada ya kutoka kwenye vita vya Badr alirudi, lakini akawa taabani akafariki. Bibi huyu akawa katika huzuni kubwa, na hata Sayyidina Umar naye akawa na majonzi ya kufiwa na mkwe wake, na huyu bibi naye akawa mnyonge na hazina kwa kufiwa na mumewe. Muda ulipita kidogo baada ya kufiwa na mumewe, Sayyidina Umar baba mtu akatoka akamfuata Sayyidina Uthman, akamwambia, ya Uthman, baada ya kufiwa na mkewe. Sayyidina Uthman alikuwa na mkewe mtoto wa Mtume akiitwa nani? Ruqayya. Baada ya kufiwa na Ruqayya, Sayyidina Umar akaona hii ndio chance. Kwa hiyo akamwenda akamwambia, yupo Hafsa, unaonaje nikakuozesha? Sayyidina Uthman akamwambia, sina haja ya kuoa sasa hivi. Jibu hili halikumfurahisha Sayyidina Umar. Akatoka akamwendea Sayyidina Abubakar, akamwambia Abubakar, ya Abubakar, Hafsa yupo na yuko katika hali kadha kadha kadha, unaonaje nikakuozesha? Sayyidina Abubakar hakumjibu chochote, kamtizama tu hivi. Jamaa hasira zikazidi.
Yule kamtoa, huyu kamnyamazia. Basi baada ya kipindi akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa malalamiko yake. Uthmani nimemwambia kanjibu hivi, Abubakar nimemwambia kakaa kimya. Mtume akamwambia Umar, Uthman ataoa mwanamke bora kuliko Hafsa, na Hafsa naye ataolewa na mwanamme bora kuliko Uthman. Kuyasikia maneno haya, furaha kidogo ikarudi na ile hasira zake kwa Abubakar na Umar ikaondoka. Haukuchukua muda mrefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda kumposa Hafsa. Furaha ikaongezeka na kuongezeka. Sayyidina Abubakar baada harusi akamwambia Umar, siku ile nilipokunyamazia najua ulinikasirikia, ulihamaki, lakini nilikwisha kumsikia Mtume akimtaja mtoto wako Hafsa. Kwa hiyo kuna mawili. Kwanza, mimi sikuwa na haki ya kutoa siri ya Mtume. Leo hapo ukimpa rafiki yako, bwana nitakwenda kuoa, lakini siri bwana sio kasema. Naenda kuoa nyumba fulani, yeye ndo wa kwanza anamwambia mkeo. Sikiliza bwana, wewe jidai jidai tu. Utakuja kushtukia tu hapa. Nini kwani, hebu niambie. Wewe jidai tu. Siku hizi lazima ubadilike, lazima. Yaani anatafuta njia mpaka yule mwanamke sasa sisi ushazungumza, lakini tizama walolelewa. Anamwambia hapana, sikuwa mwenye kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yeye tena hakufanya kimbelembele. Katika jamii yetu sasa hivi haya yako mengi, na ndio maana Mtume akasema ufanye kitimani katika khitba, lakini kuna wengine akijua fulani kenda naye anaingia anakwenda kuharibu. Kwa hiyo na Mtume akamwozesha Sayyidina Uthman Ummu Kulthum. Kwa hiyo Ummu Kulthum ni bora kuliko Hafsa, na pia Mtume kama inavyoeleweka ni bora kuliko huyu bibi Hafsa. Amefariki mwaka 45 Hijria na amezikwa pale Baqi, na ni mmoja katika wake za Mtume waliopokea hadithi, lakini hadithi zake sio nyingi kama hadithi ambazo alizopokea Bibi Aisha radhiallahu anha. Bibi huyu Hafsa ana historia nzuri tu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi huyu kwa kushirikiana na Bibi Aisha ndo alifanya mbinu juu ya mke mwingine wa Mtume kuhusiana na masala yale ya, ndio ilikuwa masala ya wivu. Wakajifanya Mtume alipokwenda kule alipopoa ile asal, wakajifanya ina harufu mbani, Mtume akajiharamishia, ndio ikateremka ile leo ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Na bibi huyu katika mambo ya kiwivu wivu walifanya baadhi ya mambo, Mtume akakasirika. Mwezi mzima Mtume alikasirika mpaka babake Umar akenda akataka kumtia adabu huyu, na pia ilidhaniwa kwamba labda pengine Mtume alikwisha kumwacha, lakini ukweli wa mambo ilikuwa hajamwacha. Yeye huyu na Bibi Aisha, in tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkun muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin sayyibatin wa abkara. Aya hizi zinamhusu Bibi Hafsa pamoja na Bibi Aisha. Alikuja Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kasheshe hili, akamwambia usije ukampa talaka Hafsa, fa innaha saum qaum wa hiya min azwajika fi aljanna, au kama qala alayhi salatu wasallam, kama jaa fi alhadith, kwamba akamwambia usije ukampa talaka Hafsa kwa Kwa sababu Hafsa ni mwenye kusimama sana usiku kufanya ibada, na pia ni mwenye kufunga sana, na pia ni katika wake zako watakaokuja kuwa wake zako peponi. Na katika riwaya nyingine sema innaha sawama qawama. Kwa hiyo bibi huyo amefariki na sala yake ilisaliwa, iliongozwa na Abu Huraira, na amezikwa katika viunga vya Baqi. Fiqh ya hadithi, kuna mambo hapa yametajwa ya kifani ya hadithi kwamba hadithi hii ni mauqufu au marfu. Mauqufu yani maneno haya akayasema Hafsa yeye mwenyewe, au marfu yeye hakumtaja tu Mtume, lakini kauli yenye nguvu kwamba maneno haya ni marfu hukman, kwa sababu haiwezekani maneno kama haya ambayo yenye hukumu kama hii akafanya nini ikawa huyu bibi kayasema yeye mwenyewe. Wakati wake wa kutia hiyo nia, kama tulivyosema, wakati wake ni baada ya kuzama jua, yani imetakiwa usiku baada ya kuzama kwa jua mpaka kabla ya kuchomoza alfajiri ya kweli. Nini hadithi inatufidisha? Hadithi inafidisha kwamba ni wajibu kulala na nia usiku. Nia ni ipi? Je, nia ni kusema nawaitu sawma ghadin an adai fardh Ramadan hadhihi sana lillahi ta'ala imanan wa ihtisaban liwajhi llahi alkarim azza wa jal, au vipi? Na lau kama siyasema maneno haya, nia yangu ndo haisihi na ibada yangu ndo haisihi, na nitakuwa sikulala na nia, kwa hiyo funga yangu imekuwa bure. Mashaikh, nia ni kukusudia katika moyo. Nia mahalluha alqalb, nia mahala pake ni katika moyo. Kwa hiyo ikifika usiku unakusudia kwamba kesho nitafunga funga hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio lazima kuitamka. Kuna mwingine anakuja anasema nimesahau, na maneno ya Al-Habib Sheikh wetu Mungu amrahamu, sahibi yangu Sheikh Shamim, tulikuwa tunafanya vipindi na mara nyingi tulikuwa tukifanya vipindi kuhusiana na mambo ya hizi hukumu. Kwa hiyo inapofika masala haya alikuwa na msemo wake anaupenda sana, Mungu amrahamu. Anasema utakuta watu wanakaa huko mabarabarani na majiani misikitini, ikifika ile imam pale anaanza sasa baada ya tarawih kufanya nini? Kutilisha nia. Asema marehemu alikuwa anasema nuile nuile, asema watu wa kwao kule walikuwa wakisema nuile. Kwa hiyo wanapiga kelele nuile nuile. Kwa hiyo walikuwa barabarani mbio, wanakuja na kama dirishani na waitu, na watu wanaitikia na waitu som. Hapana, bali kule kutayarisha daku lako, wala hukusema umetayarisha daku lako, umekula daku, nia tayari. Ulikula daku kwa ajili gani? Kesho unafunga, ndo nia hiyo. Sasa mtu asije akasema mimi jana sikuwahi kutia nia. Kivipi hujawahi kutia nia? Hukuwa na kasi kwamba utafunga? Umechukua daku lako ukaliweka kama kwenye friji, kama kwenye meza, kama kwenye kabati, ukasema nasubiri ule wakati wa fadhila wa kula daku, nilikula daku langu. Usingizi umekuchukua mpaka alfajiri, daku hukula. Lakini kitendo chako cha kuchukua daku ukalitayarisha ukaliweka, nia hiyo. Kwa hiyo katika hili msije mkaingia papara kwamba mie sikutamka, mie sikusema. Hapana, inajuzu katika moyo kuitamka. Wanazuoni wa Kishafi na walaunga mkono wanasema kuitamka ni sunna, na wanazuoni wengine wamekwenda katika mtizamo mwingine. Kuna masala, je, itajuzu Nia moja kwa mwezi mzima wa Ramadhani? Mwezi umeandama umeonekana, alhamdulillah. Kwa hiyo mimi nanuia mwezi mzima, na ikawa hizi siku za kati hapa wewe huna habari kabisa, wala haipiti katika moyo wako kabisa kabisa. Vipi hilo? Hili kuna ikhtilafu baina wanazuoni, wako waliosema inajuzu, wako waliosema haijuzu. Na lile ambalo lilokuwa arrajih indana wal ilmu inda Allah, lenye nguvu, hoja zenye nguvu kwetu sisi ni kwamba kila usiku upate utie nia. Miongoni mwa dalili ndo hii hapa, man lam yubayit as-siyam qabla al-fajr fala siyama lahu. Na tumeshatamka na tumeelezana kwamba si lazima kusema nawaitu sawma ghadin, bali qasdi katika nafsi yako, katika moyo wako. Na hoja nyingine kwamba hizi ibada ni tofauti tofauti, sio saum kwamba ni ibada moja mwezi mzima. Kwa ushahidi, lao kama utafunga siku 28 alafu ile siku ya mwezi 28 ukaja ukaharibu saumu yako, hazitobatilika funga zako zote. Itobatilika ipi? Ile ya mwezi 28. Hii ni dalili ya kuonyesha kila siku ni ibada yake peke yake. Kadhalika katika suala hili kuna baadhi ya masaili. Itakapotokezea mtu anasafiri na ndege yake ipo kesho saa 4 asubuhi, visa tayari, ticket tayari, booking okay, mtu huyu anatakiwa alale na nia. Si msafiri ndiyo, lakini wakati ule ulipofika wakati wa kutia nia bado hujawa msafiri. Kwa hiyo inawezekana ndege ka cancel, inawezekana likatokezea jambo wewe ndo ka cancel safari kabla ya kufika ile siku ya au ule wakati wa safari. Kwa hiyo mtu kama huyu atatakiwa alale na nia, atie nia, anaamka asubuhi na nia yake, kishaanza safari yake, hapo tena atakuwa na khiari kwa vile msafiri, akitaka atakula, akitaka ataendelea na safari yake. Kadhalika na mwanamke ambaye anajua yeye siku zake anapata lini. Kwa hiyo itapotokezea mwanamke akajua kesho ndo siku yangu ya kupatwa na hedhi, kesho siku yangu ya kupatwa na hedhi, pengine mara nyingi namjia saa 7, saa 8, saa 9, huyu naye anatakiwa alale na nia ya kufunga kesho, kwa sababu inawezekana siku ile ikapita mpaka magharibi bila ya kutokwa na hedhi yake. Na ibra bikhuruji dam al-hayd, bikhuruji dam al-hayd walaysa bil ish'ar au al-alamat, sio kwa kuhisi, kwa kudhani au kwa kuona zile alama, bali kinachozingatiwa ni ile kutokwa na damu yenyewe. Kwa hiyo ataamka asubuhi hali ya kuwa na nia yake ya saum, na atakwenda nayo mpaka pale itakapotoka hedhi, damu ya hedhi itakapotoka pale ndiyo saumu yake itafanya nini? Itabatilika. Kadhalika, kwa ufupi tu, hii hadithi tulizungumza ni hadithi iliyokuwa am katika aina zote za ibada ya saum, iwe ya Ramadhani, iwe ya nadhiri, iwe ya kafara, iwe ya sunna. Hii hapa, man lam yubayit as-siyam qabla al-fajr fala siyama la, hii iko am, lakini hadithi hii imehasisishiwa na hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo hadithi hii ni am na hadithi ya Bibi Aisha ni khas, na tutakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo tunamalizia na hadithi ya Bibi Aisha. Hadithi ya Bibi Aisha inasemaje? Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat Dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawm faqal hal indakum shay? Qulna la. Qal fa inni idhan sa'im. Thumma atana yawman akhar faqulna uhdiya lana hayth faqal arinihi falaqad asbahtu sa'ima faakala. Rawahu Muslim. Ile hadithi ya mwanzo tulisema rawahu al-khamsa. Rawahu al-khamsa. Huyu khamsa ndo nani? Khamsa si mtu. Hapa Muslim ni mtu. Hii rawahu Muslim. Ile kule rawahu al-khamsa. Rawahu al-khamsa kwa haraka haraka ni imepokewa na maimamu watano wa hadithi. Rawahu al-khamsa imepokewa na maimamu watano wa hadithi. Na katika kitabu hichi cha Bulughul Marami unakuta kuna pahala rawahu Sheikhani, rawahu al-arba, rawahu al-khamsa, rawahu sita, rawahu sab'a. Hizi ni istilahi maalum na kila moja ina maana yake. Inaposema Sheikhani maarufu Bukhari na Muslim. Inaposemwa arba, rawahu al-arba, imepokewa na ashabu sunani wanne, ndio wepo Abu Daud, Tirmidhi, Ibn Majah na An-Nasa'i. Kwa hiyo baada ya kuandika wote hawa anaandika rawahu al-arba. Anaposema rawahu al-khamsa, hawa wanne plus na nani? Imam Ahmad. Ndio imekuwa ngapi hao? Watano. Kwa hiyo hadithi hii imepokewa na nani? Ashabu sunani wanne plus na Imam Ahmad. Anaposema rawahu sita, hawa mashabu wanne plus Sheikhani, jumla imekuwa ngapi? Anaposema rawahu sab'a, hawa sita plus na Imam Ahmad. Tumeelewana? Hiyo kwa haraka haraka. Kwa hiyo Bibi Aisha anasema dakhala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuja nyumbani mtume dhata yaumin, siku fulani, siku moja, siku fulani alikuja. Faqal hal indakum shay, mna chochote humu nyumbani, mna chochote? Faqal hal indakum shay, qulna la. Bibi Aisha akasema hatuna. Qala fa inni idhan saim, basi mimi nimefunga kuanzia hivi sasa hivi. Thumma atana yawman akhar, baadaye akaja siku nyingine. Faqulna, tukamwambia uhdiya lana hais, tumeletewa chakula. Hais ni chakula kinachofanana na bokoboko, manake ni ngano inachanganywa na tende na ile samli, halafu inasongwa kwa pamoja, ngano, sembe, atisembe, ngano, tende, sio sembe, tende, ngano, tende na samli, inapikwa inachanganywa kwa pamoja. Na wanawake wakati wa Waarabu enzi hizo walikuwa wakipenda sana kumpa mzazi, mashallah, maana yake inakuwa kawi. Kwa hiyo akamba tumeletewa hii hais, wengine wanafasiri bokoboko bokoboko, lakini hasa linatoa na tende au la siku hizi linatiwa, maana siku hizi watu wametafanana katika mapishi eh. Faqala arinihi, hebu lete nione, hebu lete nione. Falaqad asbahtu saima, leo hasa nimeamka nimefunga leo, lakini hebu lete nione. Alipoletewa faakala, akala. Tuko pamoja mashekhe? Haya, tunarudi ana Aisha, kutoka Bibi Aisha. Bibi Aisha maarufu, hahitaji kumfanyia sherhe sana, ni mke wa Mtume, na katika mke pekee Mtume alomoa hali ya kuwa yupo. Mnahitaji eh? Aya, hii kucheka kwenu yake mshajua. Ehe, huyu peke yake ndo alikuwa hivyo. Na Mtume alioteshwa au aliota Jibril kaja na kitu fulani kina picha ya Bibi Fatma, Bibi Aisha, na miongoni mwa sababu zilizompelekea ni ndoto hii kwenda kumposa mke wa sahibi yake, ati mtoto wa sahibi yake Aisha. Pana maelezo marefu kuhusiana na Ndoa ya Bibi Aisha na nini kilipita, lakini wakati umetudiriki, bora twende kwenye hadithi moja kwa moja, laala kama itatokea siku tunaweza tukazungumza. Kwa hiyo Mtume alipofika kwa Bibi Aisha akamwambia, hali indakum shay, mna chochote chakula? Na hii ilikuwa asubuhi. Kwa hiyo Mtume kenda anataka nini? Chakula. Qulna la. Bibi Aisha akajibu hapana. Hii ndiyo ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena sio kwa nyumba ya Bibi Aisha, nyumba zake zote 9 hamna kitu. Mtume ambaye alikuja Jibril akamwambia, nimetumwa utoe amri tu, haya majabali yote haya tuyageuze yawe dhahabu, iwe milki yako. Mtume akakataa. Na hili halikufanyika siku hii tu, sio kama labda siku hii kenda ndo hatuna chakula. Bibi Aisha anasema inapita miezi miwili hakuwaki moto ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miezi miwili. Anauliza sasa mnakula nini? Anaambia tunaishia na al-aswadani, al-ma'u wa tamr, maji na tende tu ndo chakula chetu kwa miezi miwili. Sijui leo ukirudi nyumbani upate siku tatu tu, siku ya kwanza naomba leo mke wangu Mungu hajawafikisha, na siku ya pili na siku ya tatu, sijui jawabu litakuwa vipi. Lakini hawa miezi miwili tena wote. Una ushahidi, kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mgeni. Katika kumkirimu mgeni wake akapita nyumba zake zote, kwa wakati ule zipo 9, mote hamna chakula. Akarudi na mgeni wake mpaka kwa masahaba, kakaa nao, alafu akasema, nani atamkirimu mgeni wangu huyu? Mungu amlipe pepo. Mmoja wa masahaba akasema, mimi ya Rasulullah. Akaambia mchukue, nenda akamkirimu. Yule bwana akatoka kurudi zake nyumbani kwa mkewe. Kufika alimwambia, mama watoto, tengeza tumkirimu mgeni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bibi anamwambia, mume wangu, humu ndani kilichokuwemo ni chakula cha watoto tu na sisi, hakuna ziada ya kula mgeni. Yule bwana akamwambia, sikiliza mama watoto, tayarisha chakula, halafu watoto walaze, baadaye lete hicho chakula ukumbini huku, mimi na mgeni. Ukifika pale jidai kuweka mambo sawa, uzime mshumaa, alafu utakuwa vipi? Kiza. Sasa jamaa yeye atakuwa anakula, mimi nitakuwa namgusa mkono, ajue kwamba na mimi nakula, lakini sitokula kitu. Mgeni mama yule akatengeza kama vile. Imefika wakati jamaa yule mama akafanya vile vile, kaweka chakula, akauzima mshumaa, wakaanza kula. Chakula chote akala mgeni peke yake. Yule sahaba na familia yake hakupata kitu. Asubuhi anakwenda msikitini na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anakutana naye anacheka. Mtume alikwisha kupata habari, akamwambia laqad dhahika rabbuna bisun'atikum albariha, Mwenyezi Mungu amefurahi furaha mpaka na kicheko kakitoa Mwenyezi Mungu kwa uliowafanya wewe na mkeo jana usiku kuhusiana na yule mgeni. Vipi sisi katika maisha yetu ya leo inatutokezea kama hili, inakuwaje? Kila mmoja atajijibu katika nafsi yake. Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini kinachopatikana katika hadithi hii? Ma yustafadu min alhadith. Hadithi hii inatufidisha ya kwamba Funga ya sunna hii hapa ilikuwa Mtume kaja zake asubuhi ndo akasema idhan ana saim. Kwa hiyo haikuwa Ramadhani. Kwa hiyo alipofika asubuhi hamna.